Transition. Tuliambiwa kwamba tunahama kutoka NHIF tuingie SHA, na wengi tukasema okay, if it's going to work, but kwanza tunaomba tulipwe na mahospitali yetu yalipwe madai waliokuwa wanafanya kuhusu hela zilio ambao zinadaiwa na kanisa na hata mahospitali ya kibinafsi. Kumbe na wengine tukaenda tukashauriana na rais, tukamwambia rais, sisi hatuna, tunataka watu wapate matibabu, na sisi na mahospitali kwanza yetu yanadai hiyo NHIF hela kadhaa, sisemi ni ngapi kwa sasa, na kisha tukakubaliana kwamba okay, let's register to SHA, na mwanzoni tukaregister to SHA. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. So hili ni jambo ambalo limekuwa na washikadau mbalimbali wakishauriana na wakipendekezeana, wakasema watalipa, wakalipa kidogo ikapungua, lakini matibabu yanaongezeka. So suluhisho halijakuwa wazi kabisa, na tunaomba lipatikane, kwa sababu kama unanidai na unaishi nyumba hii na nataka kuumbia nyumba yangu nyingine, lazima ulipe ya kwanza na ulipe ya pili pia. So ndivyo tunavyotaka, wazi na ukweli. That's all we are looking for, kwa sababu inaonekana kuna mambo leo tumeona wamesema hata si ya serikali, so you're stranded. Unasema ni ya nani? Na Kenya yetu ni ya serikali hii hii, hatuna nyingine. So jamani, suluhisho, kuna washikadau wanaoshauriana jambo hili, wawe wazi, wawe open na wasisahau kuna madeni ambayo wanaipasha kuyashughulikia hata tunapoendelea kuandikisha kwa SHA. So kwa hayo mafupi, this is a very technical problem, but ukiangalia hakuna anayesema inafanya kazi. Kwenye bunge wanasema wana wasiwasi, si kweli. Kwenye watu wa kawaida, kwenye makanisa, tuna mahospitali ambayo yanadai hela nyingi sana kutokana na NHIF au hata SHA. Sasa wanalipa kidogo, lakini haijulikani ni ya mgonjwa yupi, ni kwa ugonjwa gani. It's not clarified yet, but we want it to work. By the way, we want it to work.